Mjomba Patrick hapa labda anaweza kutupa taarifa fulani zinazoeleweka.
Washikaji, lakini aliwezaje kufika yeye wa kwanza hapa shambani? Labda aliwaua watekaji na akaamua kutoroka au waliomteka.
Hivi unajua kwamba tangu huyu mama yake Mavuto kuanzia alipoenda jela amebadilika sana. Vitu vingi anaonekana kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Utashangaa kwamba ili jambo linaloendelea hapa ili analijua tu vizuri.
Haya, tutaona tu hapa.
Mimi mwenyewe nahisi hivyo.
Sitashangaa, lakini ninachoambia tu vijana wangu tusiende kwenye hitimisho.
Nimechoka kabisa mimi kuongelewa na nyie, mmesikia? Monde ningekuchukua kama wewe ningefika vipi sasa mimi hapa? Eh? Hata mimi jamani, si nilikuwa msituni na nikanywa yale maji machafu.
Hata kuongea unashindwa. Umeyafuata maji hapa. Ndio maana ukaacha wenzako mapolini.
Upuuzi tu. Nyie watu hamna shukurani, nakwambia tena. Kama hamuwezi hata kumshukuru Yesu alokufa kwa ajili ya dhambi zenu, mnafikiri mnaweza kunishukuru mimi?
We ni mtu wa kawaida tu bwana, namna ambacho ulifanya. Ungemwomba mtu yoyote aliyekusaidia wewe kuja hapa, ungemwambia kwamba kuna wenzangu wapo huko nyuma. Ungemwomba akusindikize, akulete maporini utufuate.
Bora hata mtoto wangu mimi. Umesikia? Mtoto wangu ni mdogo lakini ana akili sana kuliko nyinyi mijitu mizima. Nyinyi mnajiendekeza tu na ujinga wenu.
Umefanya vizuri sana, umefanya vizuri.
Ujinga. Nimefanya vizuri.
Wewe ni mtu mbaya sana.
Mama Kekefasi oyo! Mama Kekefasi! Mungu ni mwema.
Mwiza.
Mwiza. Lindiwe. Mke mkubwa yuko wapi?
Mimi pia nilitaka kuuliza kitu hicho hicho. Mlimwacha wapi? Mnawezaje kumuulizia mke mkubwa wakati mnajua hali mliomwacha nayo?
Amekufa.
Hicho ndicho ulichokuwa unaomba.
Jamani, wala siwezi kuomba hivyo.
Hivi kweli kabisa nyie mmetuacha msituni na kwenda kutafuta msaada, alafu ndo mkaishia.